Sawa na watu. Sababu mtoto wa mjini tu yule, sio
Mtoto wa Kariakoo anasema
mtoto wa Kariakoo kweli. Afu ana ile
mavimbo hivi kujitapatapa.
mavimbo kujiproud ile kukuona wewe kama nani nani, hamna. Kwanza kapiga picha na masela kibao.
Ndio.
Ushanaelewa bwana. Kabidi simu yake irudi. Sasa ingekuwa kama ndio bisho bisho,
Ah, mbona imeula achuya?
simu isingerudi na ingeuliza hiyo simu yenyewe, naona hata matusi ingechezea. Shauri yote ashapinda, watu wanavuta maunga, watu wanamtambia kitu gani. Kuna mtu mwingine yupo kule na miaka kibao, hiyo bongo yenyewe tategemeka atarudi. Hapo kama atarudi maybe. Au vipi bwana?
Ndio.
Arudi au asirudi. Sasa wewe utamuuliza kitu gani mtu kama huyo hapo?
Umwambie kitu.
Na wako wengi watu wabaya kama hao. Unaona bwana.
Ndio.
Yaani katika msanii Mr. Blue anamkubali. Ukashakuja yule JJD, si JJD.
JD.
Mwanamke. Watu walimtia madole yule. Watu ndazimu. Wallahi watu walimletea fujo za ajabu ajabu. Unaona bwana. Sometimes unaupiga muziki wenyewe, muziki hauishi, muziki haumaliziki, watu wana fujo. Wengi watu washapinda hivyo ndazimu, watu washapenga wakoka, washavuta kokteli, washavuta tiki, wengine washakula nani, kuna keti hiyo vile vile hiyo. Hiyo keti hiyo unaweza ukacheza muziki hiyo ukawa umeshika tumbo lako tu umefanya hivi. Macho umeyatoa kama rungu gani. Muziki mpaka umeisha wewe unashika tumbo tu.
Wewe umetoa macho na umeshika tumbo.
Muziki umeisha lakini unacheza bado.
Ushapagawa.
Keti hiyo inaitwa hiyo. Ukijamba hapa kukaliki. Hiyo keti.
Hali ya hewa inabadilika chapu.
Nakwambiaje? Yaani kama ndio hiyo keti umeipenga, alafu unaendesha gari kama wewe bwana Sheikh. Roboti uliangalie. Unapita tu. Kama ujije mjeje jeje je amekufa. Male mjeje alimleta Musa Blue. Yeye alipenga sana hiyo. Lakini haina harusi, lakini ikishaipenga bala lake sio mchezo. Sasa naambiwa alichukua gari, alimwambia dereva wake niendeleshe, dereva wake akamwambia niende wapi, nishachoka. Akamwambia we, kwani mwenyewe sijui kuendesha gari yangu, nipe funguo hiyo. Gari si yangu. Akachukua funguo, naambiwa akaiwasha ndinga. Hamna roboti kusimama, liwake roboti lizime, anapita tu. Mara likatokea ambulesi, kaona ambulesi, unajua ambulesi gari hospitali, akaona
Ndio. Ndio mbeba wagonjwa.
hebu mbona jamaa gari anaendesha vile vipi, naye ikawasha king'ola, ikawa inamfukuza sasa, ndio imezidi kumtia wazimu. Huko nako kakutana sijui na nani huko, na akachukua vitu vyake na yeye roboti alijua wala alisikilizi, kamja kamvaa mskani ule umekuja umemkata hapo, wala jeje amevunja hichi, umeua hapo hapo. Wakati jeje hapo alikuwa kazaa watoto wawili matwinsi wadogo maskini, huku ana watoto watatu wadogo, yani alikuwa na watoto watano ule, afu bado wadogo wadogo tu. Huyo mkubwa labda, yani huyo mkubwa labda sio kwa na miaka 12 au si miaka 10.
Ndio.
Yani maskini ya Mungu, tumesikitika,
Msiba mzito.
msiba mzito, kwa sababu huyo alikuwa kipenzi wa watu, hana matatizo na mtu, yeye mtu akufurahi tu, enjoyment, na hana dharau na mtu.
Ndio. Enjoyment tu. Ndio.
Huyo bia mnakunywa mpaka mnazikimbia wenyewe.
Naona yeye hatari.
Huyo anasema kete anauza nani bwana, mfuko mzima anauza kete.
Mzigo wa kutosha, kwa lazima kibunda kiwepo.
Kibunda kipo na wewe, hana noma.
Ndio.
Watu chuma manyama chuma nini, kula bia sio yaani ya matatizo na mtu jeje. Alivyokufa na maskani yenyewe imefifia.
Ndio.
Umeona bwana, ndugu yangu Jeje Boy.
Hivi babu, mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi bwana, mpaka sasa hivi mshikaji wangu hapa Bongo Bongo na watoto wawili.
Bongo bongo. Na mama zao nao ni wabongo.
Mama zao Bongo vile vile,
Ndio.
lakini mbele huko na watoto watatu.
Nchi za nje, nchi gani na nchi gani?
South Africa wote nchi moja, lakini sio mama mmoja,
Au wote wapo nchi moja? Mama tofauti tofauti.
mama tofauti tofauti.
Wa kike na wangapi?
Wa kike mimi watoto wangu wa kike wawili,
Kike wawili. Then wanaume.
wabaki ni wanaume watupu.
Unawasii nini labda watoto wako wa kiume au watoto zako wote kiujumla unawasii nini?
Unawasii huyu mwanangu mmoja bwana kafuata tabia zangu,
Na wako mmoja wangapi? Uzao wako wangapi?
huyo ndio mzee wangu wa kwanza.
Ndio.
Lakini huyu mwanamke mzao wa pili, yeye kaolewa, ana maisha yake, katulia.
Katulia.
Yeye ananishangaa tu, hakunisikia babake mpaka kuja kuniona, na anavyoniona babake anamkulia msela sana, basi yeye anashukuru tu, ananipenda, ananitafutaga, ananizingatia vitembele vyangu, yupo mwenye na maisha yake.
Anazingatia vipengele vyake. Ila kuna mmoja ndio jasiri aache asili yake.
Huyu wa kwanza.
Wa kwanza.
Na wale wengine wale nimewazaa South Africa, nimezaa na Kaladi, nimezaa na Mvenda. Unaona watu ni wapo tu, na ukubwa wao bado sasa hivi sijauona, kutokana nimeondoka na mimi bado wako wadogo wadogo, ni chipukizi kama za miaka 12, 13, unajua zile.
Sawa. Wadogo.
Kwa hiyo pale
Bongo ulirudi lini huku mpaka sasa hivi umepoa?
mimi bwana Bongo mpaka sasa hivi na miaka 4
Tangu urudi.
yani
Nchi yako ya mwisho kabla ya kuja Bongo ilikuwa nchi gani?
kabla ya kuja Tanzania,
Kukaa hivi kama sasa hivi miaka 4 tupo nawe huku. Nchi yako ya mwisho nyuma ilikuwa nchi gani? Yaani ulikuwa unatokea nchi gani mpaka umefikia hapo?
kuja South Africa.
Ulikuwa unatokea South Africa. Ulikuwa kuna soa au ulisema bwana muda huu inabidi nirudi nyumbani bwana?
Kulikuwa kuna soo walikuwa wananitafuta sana, nilikuwa sio mtu mzuri.
Ulikuwa unasema washakuchoka sasa.
Washanichoka na mimi mwenyewe nikaona da hawa itafika kipindi changu hawa watu wataniokota bure, watanipiga risasi, wataniua. Ushauri nilikokuwa nafanya matukio na watu wengi wanauawa, mimi nakuwa nakimbia kimbia,
Nasikia maisha ya South Africa kuna kipindi kwamba South Africa ni ukiongea lugha ya Kiswahili hivi wanaweza kukupiga bastola.
hamna maneno yote tena. Kiswahili kinapendwa sana tena Kiswahili kinapendwa, na usiku ukikutwa kuulizwa mambo oya, mambo vipi, ukisema poa ujue ukabu.
South Africa. Ukabu we mbongo.
Lakini waulizwe mambo vipi, alafu wewe ile mambo vipi umenyamaza. Huyu Mwanigeria huyu unakabwa. Sisi Bongo tuna bahati ya kupenda
Nchi gani? Ni nchi gani ambayo wewe ulipitia changamoto nyingi ambayo unasema huku mimi siwezi nikarudi tena?
nchi, wala niliopitia changamoto nyingi sana ni South Africa.
South Africa.
Kwa shauri nimekaa Italy, nimekaa nani Brazili, nimekaa Uturuki, sema
Na hiyo kutokana na company uliokuwa nao South Africa ndio maana.
South Africa ina changamoto kali sana. South Africa ina changamoto sana. South Africa unaweza ukawa hutaki kufanya mambo yoyote, nini, mstaarabu, kila kitu, lakini ukaja ukauawa tu.
South Africa.
South Africa. Unaelewa?
Ndio.
Yaani South Africa ni nchi moja kwake dangerous. Nchi moja bwana ni dangerous. Kushauri hata kama unakuwa una mambo hayo unageuka hata wewe mwenyewe.
Ndio, unaweza kubadilika tu, unajiona ghafla umebadilika.
Kwa sababu wewe unakaa na watu, watu wanauawa, wewe mwenyewe unakosa kosa kuuawa, ndio pale unapokuja kubadilika roho.
Bora huko hahitaji roho nzuri huko.
Alafu bunduki hizi South Africa unaweza kuiokota bunduki, unaweza ukaletewa na mtu ni 200 tu bunduki, ushanielewa?
Bunduki. Mm. Mm.
Ushanipata?
Ndio.
Ehe, ndio na wewe hapo unapochange. Alafu kuna watu wazima majambazi, wana hela zao, wana magereji, wana nini, lakini maisha yao wao jambazi.
Mm. Jambazi. Hivyo wamekuwa kama kuboshe na wanagushi tu.
Anaweza akakuchukua wewe hapo bado mdogo, uelewe vitu, akakukuza wewe na akakukuzia katika ujambazi.
Ndio mbaya.
Umeona bwana, magari yanakuja yatengeneze hapo, yasafishe, yafanye nini, majambazi unawaona nini, na wewe unasonga sasa.
Na kipindi wanasema bwana mimi sasa hivi naingia.
Umeona watu magari yanakuja na maiti, nenda kambuze mfikie huko, ni sehemu yadi kubwa hiyo. Umeona bwana, sasa wewe utakosa kubadilika roho, nafikiri.
Mm. Lazima ubadilike roho mpaka akili.
Umeona, ndio hivyo unapochange hapo, unapoanza na wewe kuua watu sasa.
Ndio. Mm.
Umeona bwana, ndio unapoanza na wewe kucheka magari. Sasa unapoteka magari, unafikiri utateka magari matatu manne bila kumuua mtu? Huo uongo.
Hauwezi.
Hauna sio ndugu yangu.
Ndio.
Ndio ilivyo sasa Afrika. Yaani lazima uchange, lazima ubadilike.
Sawa.
Yaani katika Watanzania 20 uso wasobadilika labda ni mmoja.
Mm.
Umeona bwana, huko kwenyewe wengine wanauza mabange za Swazi, kunafuata bange Swazi.
Mm.
Huko kwenyewe kuna kukabwa, kuna kupolwa, kuna kufanywa nini. Hata sisi hapa niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Matola,
Mm.
ushakuwa na karavela, tumenunua karavela.
Ndio nini?
Unajua karavela?
Mm.
Karavela bwana, magari fulani hivi kama makombi, alikuwa anaitwa karavela yale.
Mm.
Sisi tumenunua lile, tulipeleke Mozambiki tukabadilishana na unga.
Gari pamoja na unga.
Sisi tumechukua ile gari tulipeleke Mozambiki tubadilishane na unga.
Eh, kwa mkabadilishana. Mm.
Kuna Mozambiki anakaa jirani yetu, bwana vipi, tuendeleshe gari mpaka Mozambiki, afu mimi tutakupoza au vipi?
Mm. Ndio.
Yule Mozambiki katuchenjia sisi kwa akili yake, mimi hao naondoka nao kufika polini na waua. Unanipata kitu?
Nakupata.
Tunaondoka sasa mpaka boda tumepita.
Mm. Fresh.
Fresh sasa tunaondoka Mozambiki, tuko katika miti ya mbao.
Mm.
Kwa yangu mmoja Matola kashuka, kushuka naye namuona naye kashuka, au utaenda kukojoa. Mimi nimekaa karibu na kiti cha mlango, namuona yule mzee anakojoa, kumbe hajakojoa, akatoa bunduki kambwenga bwe. Sababu mbwenga kambwenga sehemu hizi, kamkosa Matola, akaanguka chini kama kazimia.
Mm.
Yule huyo ondoka gari, mimi hapa nimetoka Baruti ingia polini,
Mm.
nikaondoka na gari na mimi kaniacha tu.
Kawazunguka.
Baadaye mimi nimejificha sehemu na mwana yule mshikaji wangu kazinduka, nimekaa sehemu lakini namuona gari hilo ishaondoka, kazinduka, mimi nikajua kamuua.
Mm.
Mfuata vipi apoa, ambie mshikaji wangu wallahi tumekuwa vipi balaa bwana, turudi South Africa, muache yule, si ana mke wake kule na watoto wake, atarudi.
Mm. Mm.
Sisi hao tukarudi wapi?
South Africa.
Turudi South Africa, tumetulia. Baada ya kutulia kwetu tumekaa, kwa sababu yule Matola naye ana mke na ana watoto, na yule Babubabu naye ana mke na watoto, wamefanyia kitu kile.
Ndio. Familia.
Mara tumekaa kama miezi mitatu, karudi
Mm.
ile gari kashauza kila kitu, karudi. Sisi hatujamwambia chochote wala nini wala nini, tulifanya kama sisi mafala.
Fine.
Sisi ndio ngoma langu amwache huyu tumemchunia.
Mm.
Sasa tumemchunia, kumbe unajua sisi tumemchunia tu, sisi tukamjia,
Mm. Kafanya revenge.
tukamjia usiku, tukamwambia Nani mshikaji mmoja gonga. Ile kugonga yule mshikaji kugonga yule kafungua. Akufungua sisi tukaingia naye ndani. Mpasua vichwa mama. Mpasua kichwa. Ba. Sisi hao tukaondoka. Sasa tuondoka kwetu, tuondoka kwetu. Yule bwana Matola ni chata sana. Kumbuka tushaua hapo, lakini yule Matola ni chata sana kule
Ndio. South Africa.
Kule na split kule. Yeye ni chata mkubwa. Kabidi na yule bwana alikuwa pale kwa miaka mingi. Raia na split wote wakachechamaa. Wavute chamaa sasa wale raia wale. Utamuaje sifiso? Muaje tutawakamata tu sisi. Sisi tumekimbia Pretoria.
Ndio.
Kimbia Pretoria yule naye kunengeneka kwake kule sio kuna goli lake, kuna mke wake, kuna watoto wake, kuna nyumba yake.
Ndio.
Inabidi akaenda kwenda kule wakamkamata. Kumkamata walikampiga, walimpiga nusu amuue.
Ndio.
Akabidi apelekwe jela. Jela akakaa, jela akakaa, akakaa jela. Sema hamna uthibitisho wote kama nani aliona sisi tulivyomuua.
Ndio.
Unajua kabidi aachiwe. Katika kuachiwa pale na spirit yule anamaindiwa. Matola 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 Wili Matola akimbia wapi?
Ndio.
Ulipokuwa mimi. Mimi nikamwambia kule unafuata nini tena? Au mke wako na watoto wako watatufuata wenyewe huku. Ishafanya balaa hilo sisi tena imeshatoka hiyo. Wewe vipi? Imeshatoka mambo, yashatoka ishi. Basi yule jamaa na kuishi huku kwangu na kule kaacha toto zake na nini, kaingia unyong'onyi wewe.
Oh.
Kaingia unyong'onyi kama ana ukimwi hadi kafa. Lakini nilikuwa naona anazidi kuwa mdogo tu. Kumbe sio ana mahindi kutoka na kule goli lake. Kumbe maisha unaanza popote tu.
Ndio.
Sasa ulisema tumuulie nini? Gari kitu gani? Ungemwachia tu basi, uchukua gari basi ungesamehe au hivyo.
Ndio.
Sasa mpaka mtakaomuua baadaye unaanza kunyong'onyea. Sasa kuna vitu vingine unafanya alafu ukianza kuingia ile PFC ile kukunyong'onyea, basi ndio yanakukuta na yeye kukukuta.
Kweli.
Haunaogopa.
Amen.
Shauri wewe ndio umetaka mwenyewe sasa. Basi bwana Matola ikabidi tumzike pale.
Sawa sawa, asante kwa stori zako. I go by the name of Kevo Joe, but many people prefer to call me KJ Media Maestro. Naona muda umetutupa mkono, muda umetutupa mkono. Tutaendelea tena kipindi kijacho katika channel yetu ya Bab Seif, unapata kwa YouTube channel, but unaweza ukaingia live kupitia account hiyo hiyo Bab Seif. Ni account mpya. Account ya mara ya kwanza ilikuwa Bimbambi. Kwa hiyo tunaendelea na account yetu, usiache kutufollow, kulike, comment down hapo, dondosha comment zako za kutosha. Usisahau kugusa alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ili kupata notification mpya zidi tunavyozidi kutoka. Bye bye.